Fedha nyingi sana zimeletwa kwa ajili ya miradi ya maendeleo, na mojawapo ni hapa kwenye kituo chenu cha afya. Mejengewa hili jengo la wagonjwa wa nje, naita OPD. Kaletewa milioni 400 kwa ajili ya kujenga majengo mengine haya mnayoyaona. Na baada ya kutokamilika, halmashauri kaongeza milioni 60 nadhani na kidogo. Lengo ni kufanikisha zoezi la upatikanaji wa huduma bora hapa. Serikali imeshaleta vifaa kwa 80%, bado 20% tu kukamilisha vifaa kwa ajili ya hapa zoezi la operation kuanza. Sasa mimi nataka mtu wa halmashauri aje hapa. Mwenyekiti wa halmashauri njoo. Nataka uniambie hapa mambo. Mwaka wa fedha uliopita mmevuka na fedha, mlikuwa na bakaa ya shilingi ngapi?
Zaidi ya bilioni 2.
Zaidi ya bilioni 2.
Ndio, pesa za ndani.
Mimi najua ni zaidi ya bilioni 2.5.
Pesa za ndani.
Pesa za ndani na za nje zote ni za serikali moja, si ndio? Kwani pesa ikiwa ya ndani na ya nje ni ya serikali tofauti? Pesa ikivuka maana yake mmeshindwa kuitumia kwa wakati, lakini mpaka sasa hamjatumia hata nusu ya hiyo pesa. Uongo?
Tumeshatumia zaidi ya nusu.
Mmetumia shilingi ngapi mpaka sasa kwenye ile bakaa?
Kwenye ile bakaa tuliyotenga bilioni 2 ni zaidi ya bilioni 1 ishatumika.
Zaidi ya moja, nilivyo hamjafika nusu kwa sababu mmevuka na 2.5 na masharti rasmi. Njoo bwana. Masharti pesa yote ya bakaa inatakiwa itumike kota ya ngapi? Kota ya kwanza, si ndio? Si ndio? Sasa tuko kota ya ngapi? Ya tatu. Bado mna bakaa ya zaidi ya nusu ya fedha. Alafu hapa kuna mashine ya upasuaji, kila kitu vimefika. Bado milioni nafikiri mkiwa na wewe mganga mkuu yuko wapi? Shilingi ngapi pale vifaa kukamilisha?
Karibia milioni 200.
Milioni 200, mna bilioni ngapi zilizobaki kwenye akaunti? Zaidi ya bilioni 1.5 maana. Hata kama bilioni 1. Hivi kipi cha maana? Kukaa na pesa zinazokiuka taratibu au kuja kutengeneza mazingira ya kuwahudumia wananchi?
Mheshimiwa Katibu Mkuu, kwenye zile bakaa tulitengea kila hela na nini yake na tukapitisha.
Hamtumii. Sasa hivi mna collect.
Ndio tunakusanya.
Mnazo collect sasa hivi zinaenda wapi kama ile bakaa bado hamtumii?
Tunaendelea kutumia kwenye hatua mbalimbali kwenye kata.
Nisikilizeni. Wilaya ya Morogoro, halmashauri ya Morogoro vijijini ni lazima rasmi muiangalie kwa jicho la tofauti. Kwa namna hii hatutakuwa tukisaidia kusogeza huduma kwa wananchi. Tunatakiwa tukae kweli kweli kwa dhati ya mioyo yetu, tujue tuna wajibu kwa wananchi. Na mimi niwaambie, nimesema mbele ya wananchi ili wajue, sisi tumepewa dhamana ya kutengeneza mazingira na kuboresha mazingira ya huduma kwa wananchi na sio maneno. Kweli si kweli? Hatuwezi kukaa mguu upande wananchi hawapati huduma, sisi tukasema eti tuna raha, tutakuwa tujitendei haki. Kweli si kweli? Mmetupa dhamana Chama cha Mapinduzi. Kazi yetu ni kuhangaika na mambo yatokee, sio hadithi. Hapa mambo hayatokei. Na mimi naondoka nawaambia ndani ya mwezi mmoja mtaona mabadiliko. Hatuwezi kwenda namna hii. Umma, wananchi wanataka huduma. Serikali inaleta fedha. Hebu niambieni, haya majengo yamekaa muda gani hapa? Nani ameshatibiwa kwenye haya majengo? Sasa kuna haja gani? Tumejenga majengo mazuri. Mheshimiwa Rais anahangaika, anatafuta fedha huku na kule, na wengine mpaka wanaanza kumsimanga kwa namna anavyohangaika kutafuta fedha. Kweli si kweli? Hapa ameleta fedha milioni 400 ijenge majengo. Nyinyi mkiyaona haya majengo yanawasaidia? Msaada wa haya majengo ni nini? Si huduma? Sasa nani anachelewesha huduma? Ni watu wetu hapa hapa wanakaa kienyeji, hawaleti matokeo. Hatuwezi kwenda namna hiyo. Hatuwezi kwenda namna hiyo. Sasa mimi narudi wizarani, narudi Dar es Salaam. Taenda kukaa na waziri wa TAMISEMI. Aje mwenyewe hapa ndani ya siku 14. Aje ajionee haya ambayo wameleta vifaa vya pesa nyingi vimewekwa, hamna mtu anayehangaika. Ni kama vile vifaa vimekuja viwekwe kama viwekwe store. Hatuwezi kwenda namna hiyo.
Hata nikiwaita madaktari na wahudumu wa afya waliopo hapa, nafikiri wanashangaa, hivi kweli tumeletwa hapa tuje kukaa tu tunawaangalia watu? Kweli si kweli? Wanatamani vile vifaa viwepo wahudumie. Na sisi tukija huku tunasema unajua, kidumu Chama cha Mapinduzi kitadumu mambo yakinyooka hivi. Hakiwezi kudumu tukiwa si wenyewe tunajihujumu. Haiwezekani hata kidogo. Mimi nimepewa kazi ya kuwa katibu mkuu wa chama. Siwezi kuja nikaona mambo ya ovyo nikapiga makofi. Nitakuwa simtendei haki aliyenipa dhamana hii, mwenyekiti wangu wa chama ambaye pia ndiye rais wa Jamhuri ya Muungano wa nini? Ndio. Sisi tunakuja kukagua utekelezaji wa ilani. Tukija tukiona mambo hayaendi tukaondoka tunashangilia, na nyinyi mtatushangilia baadaye. Uongo kweli? Sasa nyinyi mnaona sisi tupo kwenye mkao wa kushangiliwa kwenye mambo ambayo hayana maana. Hili halikubaliki. Hili halikubaliki. Na nadhani kuna haja ya kwenda mbali zaidi kwenye hili, tukiendelea kuzungumza tu, kwa sababu unaona dhamira wala haina gharama. Pale kwenye kile chumba cha upasuaji hatuhitaji zaidi ya milioni 50 vifaa kukamilika. Taa ipo tayari, kitanda kiko tayari, hivyo vifaa vya milioni 200 unataka kufunga nini?
Kuna vifaa vya upasuaji vyenyewe vile. Kuna vifaa kwa ajili ya kufanyia upasuaji wenyewe
Mashine kwa ajili ya theater, mashine ya nini?
ya dawa za usingizi
Hiyo mashine inauzwa shilingi ngapi?
ikaribia milioni 25.
Milioni 25. Ongeza nini kingine cha milioni zaidi ya 25?
Kuna vitu vingi, dissecting kits zile.
Wembe
Nani? Kuna vile vifaa vya kufanyia upasuaji vyenyewe.
vinauzwa shilingi ngapi? Si vinajulikana? Si mlishawahi kuoda? Mkioda MSD si mnaoda kwa gharama?
Tulishaomba seti moja ni shilingi milioni 2.5. Tumeweza kuwa tuna seti zaidi ya 5.
Ziwe 100, tufanye milioni 2.5, fanya seti 10 ni milioni 25. Kweli si kweli?
Milioni 25 ndio.
Ukiongeza na milioni 25 ya vifaa vya usingizi, jumla shilingi ngapi?
Tumeshaenda kwenye 50.
Milioni 50. Kingine
Bado kuna vitanda vinatakiwa viwe 18.
vitanda 18, kama wanaojifungua ni 4 5. Kwani hapa sasa hivi hamjui wanaojifungua kwa mwezi ni wangapi?
Ndio wachache tu.
Ni wachache tu.
Ndio.
Sasa vitanda 18 vya nini ili iwe masharti ya mashine kufanya kazi?
Mheshimiwa Katibu Mkuu, vitanda sio masharti ili mashine iweze kufanya kazi.
Kwa hiyo mkiwa na milioni 50 maana yake mnaanza pale kazi.
Tunaweza tukaanza kutoa huduma.
Kweli mnashindwa milioni 50 mwenyekiti?
Mpe mic. Mike. Tuambie kwenye baraza.
Eh?
Mheshimiwa Katibu Mkuu, labda niseme mambo mawili. La kwanza kuhusu lile la makao ambalo uliniuliza. Sisi tukishaamua kwenye baraza, anayetakiwa kutekeleza ni mkurugenzi na watendaji wake. Kwa hiyo kama kuna fedha zimebaki, ni swala ambalo tumeshaagizana mara nyingi kwenye vikao kwamba ziishe kwa wakati kabla ya kuvuka tena mwaka mwingine wa fedha. Lakini hili analosema DMO ni kwamba kila tukimuuliza kwa nini hospitali hazifunguliwi, sema vifaa viko njiani kutoka, yani TAMISEMI inaleta vifaa. Kwa hiyo once kama ingeletwa pendekezo la kusema kwamba sisi ndio tunatoa, tungetoa. Mheshimiwa Katibu Mkuu,
Naomba nyinyi hapa tumeenda vituo vya afya, nimeambiwa mnavyo vingapi jumla?
tunazo 6
6. Hivi sasa hivi mkiwaandikia wizara mkawaambia sisi tumeweza kutoa vifaa na kituo cha afya A tumeshakifungua kinafanya kazi. Credit inapata nani anapata credit?
ni sisi halmashauri, kama tukinunua sisi kwa fedha zetu.
Sasa hivi ni mwaka wa 3. Hapa hapafanyi kazi. Mnasubiria vifaa viko njiani. Na nyinyi tu hamuoni kwamba hivyo vifaa kama ni njiani basi vinaenda mbinguni, sio duniani.
Mheshimiwa Katibu Mkuu, labda nikueleze kuhusu hiki kituo cha afya kizima hali halisi ilivyo. Mimi nilipoingia 2020 mwishoni mwezi wa 12 nilikuta hii hali ya kituo cha afya ni mbaya sana kwa mkandarasi ambaye tumempa ambaye anaitwa Vikosi. Kama mimi kama mwenyekiti wa halmashauri na mkurugenzi na DMO tulimfuata ofisini kwake Dodoma mwaka jana mwanzoni, baada ya kuwa tumesukumana sana haji kumalizia hichi kituo. Aliponiona mimi sasa ndo akaamua kuja, akaja kumalizia. Kwa hiyo kwa sasa nafikiri amekuja lini kumalizia DMO?
Ni mpaka rangi ya mwisho imekuja kupaka mwaka jana mwezi wa 9 kama sikosei.
Huyo mtu wa Vikosi. Maana yake kama DMO angesema kwamba wizara haiwezi kuleta hivyo vifaa kwa wakati, sisi angeniambia.
Wizara italeta. Mimi shida yangu ni kwamba tuonyeshe basi sisi tunajali. Wizara si imeleta pale mnaita taa ya upasuaji, si ndio? Na kitanda, vifaa vyote vya upasuaji viko pale.
Bado zile kits za kumfanya mtu ambaye mtaalamu kuzitumia kwenye upasuaji, si ndio? Ambazo zinauzwa milioni 2.5 kwa seti.
Milioni 2.5 kwa seti.
Kwa seti. Seti nzima. Tufanye tunanunua 10 kwenye halmashauri yenye bakaa ya 2.5 bilioni. Mnashindwa kutoa milioni 50 kununua hii?
Mheshimiwa Katibu Mkuu, nakuahidi kwamba hili jambo tunaenda kulifanyia kazi mara moja.
Lakini wewe ni mwenyekiti wa kamati ya fedha.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.